Watu waliofanya mambo makubwa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye neno la Mungu hili, hawakuwa na connection, hawakuwa na mshauri, hawakuwa na mtu wa kuwatia moyo, hawakwenda shule nzuri, hawakufika Oxford. Walikuwa ni watu tu walioisikia sauti ya Mungu, wakatii, wakafanya. Kwa hiyo the real battle kati ya mtu na maendeleo yake, mtu na kazi yake, mtu na ndoa yake, mtu na kesho yake ni neno la Mungu. Unamsikia Mungu? Mungu ni nani? Mungu ni neno lake. Unamsikia my dear? Wewe Mungu akikwambia jambo unasikia au unawasikia watu? Umeiona tenda mahali then unataka kuapply. Wakati unaandika ile proposal yako, humu ndani humu umesikia kwamba utapata au unabahatisha? Wakati unaliendea jambo lako la ndoa, moyoni mwako umesikia? Yaani aliyemtoa Vashti kwenye ndoa yake hakuwa Ahasuero mfalme. Esta sura ya 2 mstari wa 1. Baada ya hayo hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, akamkumbuka Vashti, akamkumbuka mke wake. Sura ya 1 mstari wa 15. Eti mfalme anawauliza wale watu wasaidizi wale wale walioenda kumuita, ikasemekana kama amekataa. Mfalme Ahasuero hakumsikia Vashti kwamba siji mume wangu nimekataa. No, alipata ujumbe kutoka kwa hawa wasaidizi. What if wanadanganya? Ndiyo maana lazima umsikie Mungu kwa wewe mwenyewe. Unaweza ukasema msaidizi wangu atanisikilizia, au nikamuulize huyu. Are you sure ndugu yangu, yule unayemfuata kumuuliza amelisikia neno? Kuomba, kusoma neno na mambo ya imani, kuomba si kunena kwa lugha, viwe ni vitu ambavyo umezoea. Usipozoea hutaweza kufanya mabaya ya japo mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Maandiko yanasema hivi, naombe. Kwa hiyo lazima wewe hilo andiko uwe umelisoma, lazima hilo andiko uwe umelisoma mwenyewe, kwa sababu unajua changamoto kwenye maisha hazigongi hodi. Laiti zingekuwa zinagonga hodi, tungeomba hata dakika 2 tujiandae. Ndio maana mambo haya tunatakiwa kuyamaster kabla mambo hayajaja. You should master. Umeshazoea kuomba we, kuomba unajua shida ipo, shida haipo, unajua. Kwa nini? Changamoto zitakapokufikia itakulazimu kutumia njia ulizozoea kufanya. Kama umezoea wewe kuombaomba watu, changamoto zikitokea unaanza kupiga simu, naomba nisaidieni. Ukipata changamoto wewe huwezi kuomba, huwezi kusoma neno. Kila changamoto ikitokea unalia. Wewe umezoea kulia. Ndugu zangu, wote tunasolve changamoto zetu kwenye maisha kulingana na kiwango cha vitu ambavyo tumezoea kufanya. Utakutana na andiko leo hii unaliona halina kazi, kesho litapata kazi.